Nitajie wachanaji wawili ambao kwanza unawakubali
Wachanaji wawili. Yaani nitaje wachanaji wawili.
kwenye hip hop.
Ya kwenye hip hop bro, baada ya mimi ni mimi, baada ya mimi ni mimi, yani ni mimi ni mimi mpaka namba 7. Ukitaka uvume misisi, bila kunitukana huwezi ukatoboa. Kwa hiyo ambia warapa wako wote wanitukane watavuma. Waambie haki ya Mungu nakwambia.
Asante sana wasikilizaji wa CLOCHE TV moja kwa moja kabisa na Ebala TV. Tunaendelea kupita pita mitaani ili kuchukua habari mbalimbali, lakini wakati napita pita namkuta msanii hapa jijini kati Misisi, B Fiziano Original, akiwa kwenye mahaba makali kabisa na mwanadada, lakini hatujajua kama ni mahaba au nini kinaendelea. Basi kamera unaweza ukawazumu vizuri ili tuone kana kwamba nini kinachoendelea huko. Mtazamaji wa CLOCHE TV na Ebala TV, kama nilivyowaambia, tutakuwa tunashuka mtaa kwa mtaa kwenda kuchukua habari kaza wa kaza, na hapa nimeona B Fiziano Original yuko na mwanadada wakati tunapita pita, sijui tungetaka tujue wanafanya nini hapa. Fiziano Original, nilikuwa napita pita kutafuta habari, lakini kuna watu wameniambia kama uko hapa, na ni kweli namkuta hapa. Nataka nichonge naye moja mbili tatu. B Fiziano, unafanya nini hapa?
Yes bro. Ya tuko hapa, tupo mu promenade.
Promenade, promenade nini hiyo baba?
Tunatoka tunakuja kujistili hapa, tuko zetu hapa, tunapunga upepo.
Sehemu za uswazi hizi.
Uswazi panatulia.
Unakuja kimbia huku, unakuja kujificha huku na mwanadada huku. Nilipokuwa mbali kule naona mpo kwenye staili za kimahaba.
Mahaba ndo nini sasa?
Yaani kama mpo staili ya wapendanao bro.
Ah, si tunapendana, kaka na dada wanapendana.
Kaka na dada.
Yeah.
Hapa kuna kitu. Msikilizaji, nilikwambia kwamba CLOCHE TV itaenda kupita mtaa kwa mtaa kugundua moja badala ya mwingine. Siku hizi nasikia uko single mzee, lakini nakuona una kifaa hiki. Na kama unavyojua msikilizaji, tulisikia fununu kwamba B Fiziano Original tayari mahusiano na Adija imepamba moto, na yeye mwenyewe ndo kamiliki chombo cha msanii anayeitwa kwa jina la One Bizo Kamanda. Basi leo tutapata ufumbuzi bayana kabisa. Uliniambia mnafanya nini hapa?
Ya tupo hapa, tupo kwenye maongezi kidogo.
Kuna habari zinavuja mitaani kwamba B Fiziano Original na Adija wanapendana.
Mimi mbona sijawahi kusikia hiyo habari. Wewe sikia wapi?
Unajua sisi ni watangazaji, eh? Tunakosa pesa tukose habari.
Ah, labda ungeuliza kwanza sister.
Inaonekana kana kwamba ni wewe ndiye tayari umevuma na chombo cha One Bizo Kamanda.
Ah, kuvuma naye, huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu tunaongeaga mingi. Kwa hiyo tunajuana kivyetu, tunashauriana na kazi, kuna baadhi ya kazi tunazifanya pamoja. So watu wengi wanafikiria tofauti na jinsi tupo.
Bizo Kamanda akiwa anatazama, utamwambia nini?
Akiwa anatazama.
CLOCHE TV moja kwa moja.
Ya naweza nikamwambia brother aje, chombo ni chake, asiwe na pupa na nini. Ni mke wake, anamheshimu sana na anampenda pia. Kwa hiyo tupo naye. Hatupo kama kwenye mapenzi, hatupo kwenye kazi, tunaongelea kazi tofauti na vitu ambavyo watu wanazungumza kuhusu, labda tuko kwenye swala mimi na yeye tunapendana, wapenzi, aso wapenzi. Yeah.
Tutarajie kolabo.
Ya ikiwezekana itakuwa.
Adija, nakuona hapa umetulia yani kiuswazi yani.
Yeah. Yeah, naikaa hapo nafuta upepo.
Unajisikiaje ukiwa na Mr. B Fiziano?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri.
Una enjoy
Yeah, na enjoy.
busu kama zote?
Kawaida.
Mbio kwamba mwenye macho haambiwi hona, na sasa hivi tunakuja kushuhudia na kuona kila kinachoendelea hapa. Lakini B Fiziano Original, kulingana na muziki hivi sasa tunasikia kuna dogo anasumbua sana kuhusu uchanaji. Siku hizi anakufukuzia sana.
Anaitwa nani?
Hii habari wewe unaisikiaje kwanza?
Ndo mara ya kwanza mimi kusikia hivyo. Ila kuna madogo wengi wanafanya vizuri.
Hawezi baki B Fiziano kila siku, B Fiziano, B Fiziano. Lazima kuna wengine wanafanya kazi. Kwa hiyo ni muda, mziki ni muda.
Nitajie wachanaji wawili ambao kwanza unawakubali
Wachanaji wawili. Yaani nitaje wachanaji wawili.
kwenye hip hop.
Ya kwenye hip hop bro, baada ya mimi ni mimi, baada ya mimi ni mimi, yani ni mimi ni mimi mpaka namba 7. Kisha namba 8 kuna dogo anafanya vizuri, siwezi nikamdharau. Anajitahidi, ila nikimwona sura ndo naweza nikajua jina lake. Sijui jina lake.
Inasemekana kwamba nyi wasanii ni vigumu sana kukubaliana. Ni kweli?
Mimi huwa nakubali kila mtu ambaye anafanya vizuri, ila kujua jina ya mtu ndo shida. Ya ndo shida. Mimi siku hizi sisemi sana bro, mimi wananiita Mr. Kigugumizi. Sasa maneno ya kuongea sana siwezi siku hizi.
Kwa hiyo hautaki kiki bifu, hautaki.
Sitaki. Sitaki sana bifu. Kwa sasa mimi naona mtu, yani ukitaka uvume misisi, bila kunitukana huwezi ukatoboa. Kwa hiyo ambia warapa wako wote wanitukane watavuma. Waambie haki ya Mungu nakwambia.
Baadaye tukaja kusikia kwamba ilikuwa ni kiki. Sijui utatuambiaje.
Oh. Kuokoka. Kusema kuimba sio njoo kusema mtu aokoke ama mjui Mungu. Unaweza ukaimba unamjua Mungu. Dhambi sio kuimba. Ila dhambi ni matendo ya mtu, vitendo ambavyo unavifanya ndio dhambi. Nafuata, lakini kusema kuokoka, kila mtu anaokoka. Mimi naokoka, mwingine anaokoka, sisi sote tunaokoka, lakini matendo ndio wanafuata.
Lakini juzi kati hapa ulirusha kwenye Twitter na kwenye FB na kwenye mitandao kama zote, nimeokoka sasa hivi namwimbia Mungu, sitaki tena nyimbo za kidunia. Lakini kwa sasa sijui utatuambiaje tena. Tunakuona upo na mwanarapa hapa ambaye ni mwanarapa wa Chuda, B Fiziano Original. Si mpagani huyu?
Ni Mkristo.
Tuambie mpagani Mkristo?
Sio upagani, ni Mkristo tu naye. Basi upagani mpaka kuimba sana ndio upagani, sio vile. Na kama niliweza Biblia sana nikasema ndio naokoka namwimbia Mungu, ila nilikia angalia vizuri nikaona kuimba sio dhambi. Kuimba sio dhambi, dhambi ni matendo ya mtu. Nikaona bora ni kipaji changu, nikaona bora niimbe tu, ndaendelea kuimba. Kuimba sio dhambi.
Kama B Fiziano anakuambia iba naye sasa hivi nafanya kolabo na wewe, na kolabo hiyo nataka uwe katika mazingira ya uchi kabisa, kama kwenye beach. Uko tayari?
Kwa uchi. Mimi ni msanii.
Uchi na zidiana.
Inazidiana, unaangalia uchi wa namna gani, unaweza ukabaki. Yeah, niko msanii. Hapa kwa tayari, ila naangalia ni uchi wa namna gani.
Na leo Jumapili, baada ya kwenda kanisani, tunakuona huko hapa na B Fiziano. Hii yani hii kabisa, hii ni kali. Inakuwaje?
Tunapiga story, tunapanga ya kwetu kama sisi. Tuangalie ya kufanya, tujue ya kufanya. Tunavuta upepo pia. Leo hakuna kazi, hakuna chochote. Tunaikala tuzungumze.
Tuna enjoy life.
Yeah.
Hivi tunasikia kwamba B Fiziano Original ni bisho. Ye mwenyewe achezi na madem bwana. Umeshawahi kusikia zile?
Ni mambo tu ya watu, maneno maneno. Gisi mimi navyomjua. Yani ni kaka ambaye namwamini sana.
Kristo sana.
Namwamini yani mcha Mungu jinsi anavyosema.
Cha Mungu.
Kwa hiyo kuna mfano kidogo. Wakati una chati unakuta picha ya One Bizo Kamanda. Kusogea kidogo unakuta picha ya B Fiziano Original. Unaweza ukafollow nani hapo wa kwanza? Kwa wale wawili.
Okay, One Bizo Kamanda kwa sababu tumezaa naye tu, ila kwa matendo yake nikiona yeye na yeye naweza nikamfollow huyu kwa tabia nzuri.
Merci.
Hapo ya hapo kabisa. Ndugu mtazamaji, mimi siongei chochote, mwenyewe utakuwa unajipatia mazungumzo baada ya habari, kwa sababu ni habari ambazo zimevuja sana. B Fiziano Original na Adija, lakini kwa sasa wambea wa mtaa wamenifikisha mahala hapa. Sijui Adija siku hizi sijui tukuite Adija au tukuite Neema.
Adija ni sawa tu, sio shida. Yeah.
Asante sana. Siku hizi hatujui na wewe kuna kitu mmeandaa, kuna kitu kipi ambao kimechemka?
Ya, kuna kitu naandaa tena sio kimoja. Kuna vitu, yani kuna vitu naandaa.
Nitajie msanii mmoja tu wa kike ambaye waga unamkubali kulingana na kazi zake.
Kwanza najikubali tu mwenyewe sana, najikubali mwenyewe sana sana sana. Na kuna wengine ndio wanafanya vizuri, ila kwa kujikubali najikubali mimi mwenyewe sana.
Hivi mtu kama Betty Angel unamjua?
Namjua. Yeah.
Kwa jinsi gani ya kuimba, jinsi anavyoimba, ukipewa kalamu unaweza ukampa pointi ngapi?
Sijui naweza nikakwambie haje, nikwambie aje ama nikwambie vipi? Yaani nitakwambia juma ijayo.
Queen Solange naye siku hizi hamko tena naye kwa ukaribu zaidi, vipi?
Utaweza machangamoto si wanawake, ni ajabu.
Nini kinaendelea? Mmechangia nini?
Siwezi nikachangia naye kitu. Tunachangia mziki kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja.
Siku hizi ulikuwa na management ilikuwa inakusupport, ulikuwa unawaka sana, ila siku hizi tunaona kimya sana. Vipi?
Safi, meneja angali, ila mimi sikuwa hapa, nilikuwa natoka.
B Fiziano Original, siku hizi ngoma yako gani ambayo imepenya sana?
Ngoma zote zipo kwenye ta.
Usituambie zote bwana. Unajua kwenye begi kuna nguo nyingi, ila kuna nguo ambayo ukiiweka kwenye mwili inapenya.
Unaona mtu akinunua nguo, kila nguo mtu akinunua nguo yani ameipenda. Mimi sifanyi show mbovu bro. Nikiingia studio naimba na kila kitu kinaishi. Nyimbo yangu haiishi.
Habari tunasikia kwamba nyimbo za B Fiziano Original hawezi ukazitazama baba, mama na mtoto, yaani zina ukali ukali ndani yake kama matusi matusi zingine.
Sasa zinatazama na nani sasa?
Wewe unasikia, umeshasikia zile story?
Hizo story ya mimi siimbii baba na mama, naimbia taifa nzima. Kuna nyimbo nazifanya nzuri na tena wakubwa ndo wana comment, ah bro, big up, kazi nzuri, kazi kubwa umefanya. Sasa nimefanya nini? Sijawahi kuchezesha mtu uchi. Maneno yangu mazuri sana alafu
Kabla sijaachana na wewe, kuna ngoma ulifanya hamu. Ilikuwa hamu ya nini ile?
ya kutomboka.
Yes, mtazamaji wa CLOCHE TV, najua mwenyewe umeona kabisa. Unaweza ukaachia comment yako kulingana na kile kinachoendelea kuhusu fani ya nyumbani, kuhusu B Fiziano Original pamoja na Adija Queen, nini kinaendelea, na kuhusu msanii B Fiziano Original, je, unamkubali percent ngapi? Achia chochote, ufollow na usubscribe, itakuwa ni jambo la maana zaidi. Sijui utasemaje neno la mwisho bro.
Ya neno langu la mwisho, kwanza nashukuru sana kuona vitu vizuri vinaanza kuja nyumbani kama CLOCHE TV pamoja na Ujuzi Mkandama kwa kusapoti mziki wa nyumbani, kwa maana kuna watu watatuona mbali kwenye TV na watatuelewa tunafanya kitu gani. Kwa hiyo big up sana kwa kutuletea TV nyumbani. Na cha pili naweza nikamwambia wasanii wenzangu tuache uvivu, tufanye kazi, tuache bifu za hovyo na kuwaziana. Kwa hiyo tufanye kazi, hakuna mtu anapangaga riski ya mwingine. Mungu akipanga anapanga, akipangua anapangua. Kwa hiyo tufanye kazi, tuwe pamoja, union fait la force, vitu sabile.
Kuna watu wamechukia sana kulingana na CLOCHE TV, Ebala TV, kupitapita mitahani inawafanyia watu labda inawasumbua watu kwa mambo yao ya kisiri kuiweka hadharani. Wewe unasemaje kuhusu hiyo?
Mtu akisema hivyo jua huyo hataki maendeleo kwanza nyumbani, sababu kuna vitu ambavyo hata kuna vitu so kwa itakuwa tu ni kipindi cha wasanii, labda kutakuwa maendeleo ya nyumbani, alafu kuna watu wataona mazingira ya nyumbani inaenda mbali na watakuja kuona, wanaona nani changamoto za nyumbani wanaziona kwenye TV. Hiyo ni jambo nzuri sana kutuletea TV, na wanasemaga kuwagi siri chini ya jua. Kwa hiyo TV ni kitu kizuri sana na kitatupeleka mbali zaidi, kitapush mziki na vitu vingine vya hapa nyumbani.
Kuwastukiza namna hii na wazoom, hamjachukia?
No, hatujachukia. Ni kawaida tu.
Neno la mwisho.
Aha, nawapenda, nakupenda hata wewe pia journaliste. Yeye anakupenda sana. Na kufaa vibaya kutufikia ni kawaida sana.
Kwa hiyo mimi naondoka, nyinyi mnabaki, mnatoka hapa saa ngapi?
12.
Si tungali hapa.
Yaani hadi majogoo.
Yeah, tunapanga ya kwetu hapa.
Asante msikilizaji, na hapa kabisa mimi naondoka kuchukua habari kwa habari, mtaa kwa mtaa. Utakubali.
Bye bye. Naitwa Ujusi Mkandama.